Ina faida ya kuboost fertility royal jelly in itself. Kwa hiyo it's a very important supplement katika afya ya mwanamke. But again, the second one inaitwa Multimaca, very good for hormones balance, kusaidia mwili uweze kubalance hormone naturally, lakini pia ina faida zingine za kuongeza libido, kuongeza nani majimaji ile ute wa kwenye intercourse, kwa sababu hiyo pia inachangia kwenye mtu kupata pregnancy, kwa sababu ute usipokuwa na good texture ina maana pia hata pregnancy inakuwa ngumu kupatikana. Kwa hiyo hiyo Multimaca, lakini pia another third one, Vitalize for Women, ambao ni supplement iko focused kwa wanawake kusaidia kuboost, kubalance hormones pamoja na hizo fertility pamoja na general health ya mwanamke. Kwa hiyo those three I highly highly recommend. Mimi zilinitransformia sana afya yangu. Just about mwezi wa pili, nilipokuwa kwenye mwezi wa pili wa kuzitumia, for the first time ever in my life nikapata period ya siku 4. And after that kila kitu kimekata. Katikati ya hiyo mwezi, katikati ya period, nika notice kabisa the changes kwenye my mucus ambayo inaonyesha mtu unapata ovulation. And mwezi wa pili baada yake, yani wakati huo nimeanza kwenye Oktoba, by November, nilianza kwenye September tuseme, November kama after 2 months nika conceive naturally. And saizi nikapata mtoto wa kwanza. Baada ya mtoto wa kwanza haikurudi period back to the faulty one, yani ilirudi back to the normal ya kupata 4 days and then nasubiri mwezi napata tena 4 days. Umeona? Kwa hiyo it came back to normal mpaka nikapata mtoto wa pili very easily naturally because nili correct hiyo challenge. Kwa hiyo mimi kama kuna anything I recommend you, give these 3 supplements a chance na jipush kuzitumia for 3 consecutive months, kwa sababu hata kwa daktari atakwambia hizo oral contraceptives zinazosaidia control period tumia for 3 months. Anything ambacho unataka ki bring about a big change kwenye period za mwanamke, it's good usitumie for 3 months, especially kama ni nutritional supplements, kwa sababu hizi they go back to your body kusaidia uweze kujirekebisha vizuri na kurudi.